Labda sijazaliwa na Ezekiel. Nizaliwe na Ezekiel alafu nisuilie mimi. Mwanangu unafanya kazi ya bure, unafanya kazi ya bure. Injili inahubiriwa mpaka chini ya vibanda. Watu wanaouza hizo vibanda kama hawataokoka, vibanda zitaokoka, nyanya zitaokoka, matunda iokoke, kuku ikipita katikati iokoke. Wasi nisuilia nyota. Nyota. Si tumekuwa Matungu tukihubiri huko. Si tumenyeshewa huko. Na bado isitoshe tumekuwa Kitale tukifanya nini? Tukinyeshewa. Ninaenda kufunika speaker, pastor ananiambia, "Wewe toka hapa. Achana na hiyo speaker." Wewe nitaambiwa achana na hiyo speaker na iacha kidogo hivi, anaona nimeacha tena narudi tena naifunika. Hiyo ni mali yangu bwana, mali yangu hiyo. Ni mali yangu. Mwanangu, ukizaliwa kwa boma lenu na mko na mafanikio, hakuna mtu unataka achukue hiyo shamba. Hiyo shamba ni yenu. Si ni kweli? Ananiambia toka hapo, achana na hiyo speaker. Naachana nao, nakimbia hivi kidogo tena naenda narudi tena nafunika hiyo speaker. Anaangalia hivi anasema huyu mwanangu huyu. Anaendelea kuhubiri injili. Sitaki kuona kitu cha nyumbani kwetu kikiharibika. Mwanangu, usikuwe na roho ambayo itingizwi. Roho ambayo inasimama imara kama shujaa. Shujaa. Wewe hutaruhusu mtu yote kusema pastor wangu vibaya. Unamkemea hapo hapo. Hapo hapo. Roho ya ushujaa. Unajua wengine waliokoka mpaka wakasahau kuwa na roho ya ushujaa. Wao wakasema I'm born again. Mpaka nikaona ingine imetuma kwa group. Are you born again? Umeokoka? Kabisa najichasa kabisa, you devil, najifananisha na sura yangu, sijui nini nini. Baada namuuliza, umeokoka? Na mimi leo nakuuliza, umeokoka? Usiokoke mdomo. Usiokoke mwanangu mdomo. Okoka roho yako yote mpaka vikombe zenyewe kwa nyumba ziokoke. Hizo pikipiki kama zimejaa hapo, mtaangalia zipakiwa hapo nje. Hakuna mtu atachukua. Polisi wako wapi? Si kuna polisi hapo? Wako. Mwanangu, hata kama madhabahu ya kwenu ibariki watu, ya kwangu inabariki watu. Hata kama madhabahu ya kwenu hujawahi ona kiwete akitembea, ya kwangu viwete wanatembea, wanaacha kila chuma zote. Wanatembea, ni kutembea, wanatembea na wanafunguliwa na wanapona. Kama kwenu hakuna mtu aliyepona presha, kwangu wanapona kwa fujo, kwa fujo, kwa fujo. Chochote kiliwekwa ndani yako ambayo si chako kitolewe leo, kitolewe. Sema kitolewe. Ambia mama akusaidie saa yangu. Ambia akusaidie inawakisha leo. Amen. Yesu aliwalisha wanaume. Unajua walihesabiwa wanaume peke yao. Anamwambia hesabu watu wako wangapi? Akasema wanaume peke yao wako 5,000. Wanaume, hakuhesabu wanawake. Kumaanisha wanawake walikuwa na idadi ya juu sana, hawangeweza kuhesabika. Ndio maana hata kanisani utapata wadada ndio wengi kuliko, sababu wanaume wanaweza wakahesabika. Idadi ya wadada hawezi kuhesabika, ni wengi, wengi sana.
Amen. Ni wengi sana. Maandiko yanasema na wanafunzi walipokuwa wanahesabu, wakahesabu wanaume wakapata elfu ngapi? 5. Number 5, number of grace, namba ya neema, namba ya utawala, namba ya kumiliki. Alafu namba 2, walikuwa na samaki ngapi? Samaki mbili na mikate mingapi? Mitano. Namba 2 ni namba ya huduma, namba ya uinjilisti. Mikate mitano ni namba ya neema, grace. Alafu walipokula wakapakisa vikapu vingapi? 12. Leo ni tarehe 12. Mwanangu, utatawala chochote ulikuwa unahitaji. Hata kama ulienda kazini wakakufuta ghafla, utaandikwa tena ghafla. Utaingia kazini tena ghafla. Namba 12, namba ya uongozi. Mwanangu, siuende uongozi hata kijijini. Siuende kule kazini mahali unafanya uongezewe mamlaka. Uongezewe mamlaka. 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 Say yes, yes, yes. Baba, si watu wengine wakipona pia upone.
Daktari, nimeshukuru, nimeshukuru.
Eh? Umeshukuru? Wengine wakipona pia upone.
Ndio
Sababu una afya.
yenyewe nimeshukuru toka leo.